Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabil aziz, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud. Wa yaqulu aidan faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi. Wa yaqulu aidan wala yahiqu al-makru sayyi'u illa bi ahlihi. Wa yaqulu alayhi salatu wassalam, ayatul munafiqi thalatha, idha hadatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha atumina khana. Mwenyezi Mungu ametuambia, enyi mlioamini, aufu bil uqud, tekelezeni zile ahadi mnazozitoa. Makubaliano katika Uislamu ni kitu muhimu sana cha zingatiwa, na mpaka ulimwengu wetu wa leo wa serikali au hukuma isiyokuwa za Kiislamu za kubaliana na makubaliano, za kubaliana na agreement. Agreement yani makubaliano ya jambo lolote, na Uislamu wakubaliana na Mtume asema almu'minuna ala shurutihim, waumini wana sharti zao, wanao makubaliano yao. Na Mwenyezi Mungu akatuambia tukubaliane makubaliano, tutekelezeni. Au bil uqud, sio ukubaliane kitu kisha uwe wewe hutotekeleza. Kuna makubaliano ya amani, umekubaliana kuleta amani, amani iendelee. Kuna makubaliano ya biashara ya kununua kitu, umekubaliana yale makubaliano ya kuuziana kitu yasivundike, yaendelee. Kuna makubaliano ya shirika, umeshirikiana, muna makubaliano, mmekubaliana upande wa faida, upande wa hasara, upande wa kutumikia ile shirika yenu au ile kampuni yenu, yale makubaliano yaendelee, yatekelezwe. Kuna makubaliano ya ndoa, umekubaliana ya kuoa, umweke mke vizuri, umweke kwake, umpe chakula chake, umwangalie. Makubaliano kama yale yasibadilike. Baada ya kumwoa, makubaliano yaendelee vile vile. Kuna makubaliano ya mayamini, umekula yamini utafanya jambo kadhaa au utamfanyia mtu kitu kadhaa. Lile yamini uliokula basi usilivunde, usiliweke chini, usitangue lile yamini lako, liendelee vile vile na liende sawa sawa, usikose. Hayo ni makubaliano baina ya binadamu, na kuna makubaliano ya kimungu. Kuna makubaliano ya Mungu baina mja na Mungu, na kuna makubaliano baina mja na mja mwenzake. Haya tuwazungumza ni makubaliano ya baina yetu sisi kwa sisi, na ndiyo Mtume akasema alama za mnafiki ni tatu. Moja katika alama hizo za wanafiki ni wa idha waada akhlafa, akitoa maagizo ya kitu hatekelezi. Hadithi nyingine kwamba alama za mnafiki, mambo manne mwenye kuwa nayo huwa ni mnafiki safi, na akiwa na moja huwa na jambo moja katika unafiki. Moja katika hilo imeambiwa idha ahada ghadara, akitoa maagizo hatekelezi yale maagizo. Yeye husema tu, promisi zake ni za urongo, ahadi zake ni za urongo, makubaliano yake ni ya urongo, hatekelezi lolote. Hukwambia nimemuondoa ndiani tu, bana, nimemuondoa ndiani tu, atasumbua huyo, hata nimuondoe ndiani. Ah, nimempanga tu bana, umefanya makosa. Ndio ukaambiwa wakati hunu ni wale watu ambao kwamba idha ahidu falaysa lahum alwafa'u wa in wa'adu famaw'iduhum haba'u, wakiahidi basi hana matekelezo ya zile ahadi zao. Wakitoa maagizo, maagizo yao ndio patupu, hakuna kitu. Ni kama mtu kusikizana na upepo tu. Kama umesikizana na upepo ufanye jambo fulani, umesikizana na upepo ukulete kitu kadhaa, lakini huwa hana maagizo yoyote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, likulli ghadirin liwa'un yawm alqiyamati yuqalu hadhihi ghadratu fulani ibn fulani, kila ule mwenye asotekeleza makubaliano siku ya kiyama atakuwa na bendera yake, atakuwa na alama yake. Alama ile yajulisha hii ni kuvunja ahadi kwa mtu fulani, huku ni makubaliano mtu fulani hakutekeleza ya fulani bin fulani, utakuwa una jina katika bendera. Zile bendera baada ya kuandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, utakuwa andikwa fulani bin fulani hakutekeleza jambo fulani.
Itakuwa ndio bendera yako siku ya Kiyama. Na riwaya nyingine Mtume asema likulli ghadirin liwa'u yawm alqiyamati inda usdihi yurfa'u biqadri qadrihi, kila ule mwenye VITIMBI siku ya Kiyama atakuwa na bendera yake katika nafsi yake ya nyuma. Bendera tena itainuliwa juu kwa kiasi ya vile VITIMBI vyako na kuvunja ahadi kwako. Itakuwa tu atakikuona fulani yule alikuwa hana ahadi, fulani alikuwa mrongo. Ndio kuna watu fulani huambiwa hata akikwambia amejulikana leo urongo wake, hata akikwambia maji ya pwani ni chumvi, usiamini mpaka ndoka yaone chumvi kweli, lakini maana unasema wewe kama mtu mwingine ndio kungelikubali. Kwa hivyo kuna watu hawana ahadi kabisa, na Uislamu wapingana na mtu asiokuwa na ahadi. Na kuna viswa vingi vya watu ambao kwamba hawakutekeleza ahadi, lakini Mwenyezi Mungu asema wala yahiqu al-makru sayyi'u illa bi ahlihi. Maana ghadri ni kwa mtu, kwa lugha ya Kiswahili kusema na VITIMBI, ni mtu mwenye kukutimba. Wewe unaona hivi, kumbe yeye watimba chini kwa chini akumalize. Hila, hila, VITIMBI. Ndio kama wala yahiqu al-makru sayyi'u illa bi ahlihi. Ule VITIMBI vibaya kumshukia yule mtu vibaya, au ambaye mtimba kisima uingia mwenyewe. Na kuna mfano man hafara li akhihi hufratan waqa'a huwa fihi, mwenye kufulia ndugu yake shimo basi waqa'a huwa fiha, ataanguka yeye katika shimo kama kile. Au mwenye kufukulia mwenzake kisima, kisima kile ataanguka yeye. Na kuna watu kadha wa kadha waliofanya VITIMBI, hakuna kitu alichokipata. Kama wakati wa Sayyidina Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipotumwa mwanamke mmoja, kama tulivyoambiwa jana, Sayyidina Al-Hasan kuwapenda sana kuoa, akapangwa mwanamke mmoja mzuri apite mbele yake. Sayyidina Hasan bila shaka akimuona atataka kumuoa, akitaka kumuoa akubali kuolewa, akisha kumuoa amtilie sumu amuue, akimuua atapewa pesa atakazo, akisha kumuua atapewa dhahabu, akisha kumuua yule aliyotuma kumuua alikuwa ni khalifa wakati huo, atamuoa yeye. Yule mwanamke akakubali, akajifanya yumpenda sana Hasan, akajipitisha sana Hasan, akamuoa, akaketi ajionyesha yumpenda sana Hasan, akamtilia sumu. Sana Hasan akala chakula, baadaye akamwambia hichi chakula umekitia sumu na mimi nitakufa, lakini yale yote ulioagiziwa wewe utopata hata moja. Sababu mwenye VITIMBI mwisho wake hukosa, mwenye VITIMBI hupita patupu, hapati kitu mwisho. Sana Hasan akafa, yule bwana akamwendea, kama nimekuja bwana, nataka unipe pesa zile tulivyoagana. Kama kupe pesa kwa sababu umemua mjukuu yake Mtume, haiwezekani, siwezi kukupa pesa. Haya basi niozeshe mwanao. Ah, wewe ikiwa mjukuu wa Mtume umeweza kumuoa, itakuwa mjukuu wa Abu Sufiani, sio tamaliza kabisa. Akakosa, hakupata chochote. Kwa hivyo vile VITIMBI vikenda kwenda hivyo hivyo, mwisho wa mtu hapati jambo lolote, mwisho ni kufeli na kuanguka. Na hii ni kule kuambiwa kukanusha fadhila, wala yunkiru fadla illa alhimari. Kwa watu wengine hutendewa wema, wema kama ule mwisho hakumbuki. Kama Sayyidina Ali bin Abi Talib alimlelea Abdurrahman bin Muljam, ule Abdurrahman bin Muljam ule alomuua Sayyidina Ali amelelewa na Sayyidina Ali, amelelewa na yeye, amemsimamia yeye, amefanya hivi, mwisho wake ndiyo alituma, alijitokeza yeye kwenda kumuua Sayyidina Ali. Yule alomuua Sayyidina Umar bin Khattab, Abu Lulu al-Majusi, yule alomuua Sayyidina Umar bin Khattab, yule ameingia Madina, ni kijana, ni ghulamu Mughira, ameingia kufanya kazi, kwa ni mjuzi wa mambo mengi, ajua kutengeza dhahabu, ajua kufua zuma, ajua kutengeza milango, ajua hivi. Yule Mughira akamwomba Sayyidina Umar amtie, alikuwa ni mtu mgeni, ni majusi, mwenye kuabudu moto. Sayyidina Umar akamruhusu, akamkubalia, akaingia. Ikawa yule Mughira yamtoza pesa nyingi. Yule akamshangaa Sayyidina Umar, bwana huyu ameleta nifanye kazi, lakini ile pato lake ile au ile kamishna yake au ile fungu lake ni kubwa, mwambie nipunguzie. Sayyidina Umar akamwambia ngapi? Akamwambia 5, 10. Kama hizo kidogo. Wewe ni mtu wafanya kazi nyingi, wajua mambo mengi, wapata kila upande kupata tajiri yako, kitu hicho kitu gani bwana? Yule bwana akasema, ah, Umar bin Khattab uadilifu wake umewafaa watu wote isipokuwa mimi uadilifu wake ndio hukunifikia, basi atanitambua. Ndio sababu ya huyu kwenda kumtoma Sayyidina Umar na kwenda kumuua Sayyidina Umar Abu Lulu ata Ghulamu Mughira al-Majusi.
Akaenda akamuua Sayyidina Umar bin Khattab ndani ya swala ya alfajiri, akaenda akamdunga kisu, lakini hakupata kitu naye. Baada ya kumuua hakuwa na manufaa yote wala hakuwa na maendeleo yote. Kwa hivyo ule mwenye kufanya vitimbi, vitimbi vyake humwangukia yeye mwenyewe. Ndio wakati mmoja mtoto wa Harun Rashid aitwa Muhammad al-Amin. Harun Rashid alikuwa na watoto wawili, mmoja akiitwa Amin na mwingine akiitwa Maamun. Na yeye Harun Rashid alikuwa akipenda zaidi Maamun kuliko kumpenda Amin. Na Amin alikuwa ni mkubwa na Maamun alikuwa ni mdogo. Na Amin mamake alikuwa ni muungwana na Maamun mamake alikuwa ni mtumwa. Ikasema Harun Rashid ampenda zaidi yule ambaye mamake ni mtumwa kuliko kumpenda yule mamake ni muungwana. Mpaka watu akamwambia, wewe kwa nini unampenda mwanao huyu kuliko huyu? Akasema nampenda huyu kwa akili yake na adabu yake. Huyu ni mdogo lakini ana akili na ana adabu kumshinda huyu mkubwa. Huyu ni mkubwa yeye tu. Akamwambia kwa nini? Akamwambia ngojea. Akaitisha pumba na miswaki ile imefungwa funga. Akamuuliza Amin, mahadhi nini hili? Akamwambia masawika ya abi. Masawika ya abi. Masawika jamu ya miswaki. Lakini miswaki yako babangu. Lakini Kiarabu kina maana mawili, ina miswaki mingi na kufahamika haraka kwa mabaya yako haya babangu. Haya mabaya yako babangu. Rashid kama msikia maneno aliyosema. Kama mwiteni Mamuni. Mamuni nini hili? Kama dhiddu mahasini ya abi. Kinyume cha mazuri. Sababu ameona kutamka neno la masawika kumtamkia babake itakuwa ni neno sila heshima. Kwa hiyo Harun Rashid yumpenda zaidi huyu Mamuni kuliko Amin. Na walikuwa hawa wawili wote ni walia ahdi. Akiondoka Harun Rashid, ule ukhalifa au ule utawali utakuwa ni wa Amin na Maamun. Ndio mawalia ahdi utakao kutawali. Huyu Amin alikwenda hija na ndugu yake Maamun. Akamwambia, mimi najua babangu yakupenda sana wewe na nini, naonelea mimi hunu ukhalifa, babangu akiondoka nitakuatia wewe, japo ni mdogo mimi ni mkubwa, nitakuatia wewe uongozi. Akamwambia ni kweli? Muhammad al-Amin akapa yamini mbele ya Kaaba. Sasa mimi na yamini kwa kuwa ukhalifa utakuwa ni wako wewe, wewe ndio utakuwa wali ahadi, nitakuatia wewe ndio babangu ataondoka kwa leo. Bwana mmoja kiitwa Jafar bin Yahya alipomaliza kuapiana akamwambia yule Muhammad al-Amin, lakini wewe wamwambia kweli ndugu yako utamwatia nafasi? Maana unajua uongozi ni tamu, kila mtu anataka. Hata mtu kama hana maendeleo yoyote, kila mtu anataka uongozi tu hivyo hivyo, hata kama hajiwezi tena. Akamwambia basi khadhani Allah in khadhaltuhu. Akamwambia basi sema Mungu asikunusuru, asikupe maendeleo wewe Amini ikiwa utamdhulumu ndugu yako Maamuni. Ikiwa ile ahadi yako hutotekeleza, basi Mwenyezi Mungu nawe Amini atakupa maendeleo, utapata kitu. Akasema hilo mara tatu, Amini, nimekubali, khadhalani Allahu in khadhaltu, ikiwa ndugu yangu sitomnusuru, sitompatia nafasi na mimi Mungu asinipe amani. Basi asema bwana mwingine akiitwa Fadhl ibn Rabi, akaambiwa na yule Amin, akasema kweli mimi nilimwambia ndugu yangu mbele ya Kaaba nitamwatia yeye ile nafasi, lakini si kweli, siwezi kumwatia ile nafasi yangu, lakini na mimi naona sitopata uongozi, na uongozi nikiupata sitokwenda mbele, kwa sababu ahadi sikutekeleza. Na naam, hakupata chochote. Babake alikufa naye akakosa, kwa sababu alinuia vitimbi juu ya ndugu yake, kwa mdanganya tu. Kwa hivyo ukifanya vitimbi, Mwenyezi Mungu humjalie yule mwenye vitimbi naye asipate. Na kuna watu kadha wa kadha walikuwa na mifano kama hili, walikuwa wakiahidi na wasitekeleze ile ahadi. Na hii ni tabia ya binadamu. Binadamu mwenye akili na mwenye murua hutekeleza ile ahadi. Na kuna bwana mmoja tutamweleza kesho inshallah, ajulikana katika Waarabu mpaka kupiga mfano Sinimar. Sinimar ilikuwa ni mjengaji mmoja mzuri sana, ajua kujenga nyumba kihodari sana kwa wakati wake, na kile anachokijenga yeye hakuna fundi mwingine yote aweza kujenga. Ukitaka kujenga na kile kitu anachokijenga mpaka umuite yeye mwenyewe akujengee, na yeye aweza kujengea mtu kitu na Na akakataa kitu kile, asimjengee tena mtu mwingine kitu kama kile. Ukawa wewe dunia mzima mwenye kitu kile wewe tu. Sasa huyu fundi na yeye alikuwa ni fundi mmoja hodari wa kujenga, na alikuwa kuna mfalme mmoja akiitwa Izdajir ibn Sabur, na alikuwa haishi watoto wake, akizaa watoto wake hufa. Akazaa mtoto wake mmoja akiitwa Bahram. Akamchukua mtoto wake Bahram, akasema muondoe ule mji anaoketi yeye, ampeleke mji kando katika nchi za Kiarabu, katika msimamizi pisi wake akiitwa Naaman. Akampeleka Bahram kwa Naaman. Alipompeleka Bahram kwa Naaman, alikuwa ni pisi wake katika sehemu za Kiarabu. Akamwambia Naaman, huyu mwanangu Bahram mjenge nyumba iliyokuwa nzuri, hakuna nyumba kama hiyo. Akamwambia umepata hilo, si tuna fundi hapa mzuri aitwa Sinimari, atamjengea hiyo nyumba. Sasa inshallah tuate hapa, kesho tutaeleza huyu Sinimari amejenga nyumba, kisha baada ya kujenga nyumba amelipwa nini? Amejenga nyumba nzuri. Wewe mjenge mtu mfalme nyumba ya kisawasawa, atarajia utalipwa pesa ngapi? Tuangalie pesa atakazokulipwa huyu Sinimari kwa kazi yake, atalipwa nini, na ameahidiwa atalipwa vizuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi